Zungumza na Charles Abel kuhusiana na mchezo mwingine tena wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba akifanikiwa kuondoka na alama 3 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Alama 6 anafikisha akishika nafasi ya pili mbele ya nyuma ya Raja Casablanca ambaye anaongoza katika kundi hilo. Nini ambacho wamekitazama siku ya leo? Nafasi nyingi zikitengenezwa, lakini wakitumia nafasi moja kwa uzuri, lakini wakizuia wasifungwe na wasipoteze katika uwanja wa nyumbani. Robo finali anaiona kwa upande wa Simba au inakuwaje? Karibu Charles, habari yako?
Safi, mambo mzima.
Poa, mzima? Umeenjoy
Kuenjoy nini?
kutazama football?
Mpira ulikuwa mzuri, timu zote zimecheza vizuri. Bahati nzuri waligawana vipindi, kuna nyakati walikuwa wanagawana mchezo, kuna muda Vipers walimiliki mpira na kuna muda Simba walimiliki mpira. Kila timu ilitengeneza nafasi, lakini timu ambayo ilikuwa iko very lucky ni Simba, imeweza kutumia nafasi yake moja iliyoipata ikapata bao ambalo imeweza kulilinda mpaka mpira umeisha. Kwa hiyo so far mechi ilikuwa nzuri na mimi nadhani watazamaji wamerudishiwa kile walichokitoa kwa ajili ya mchezo huu.
Tukisema tutoe tathmini ya mchezo huu kwa upande wa Simba, tutaanza eneo gani? Kwa sababu kama vile mabeki wote nao walikuwa wanacheza na kurudi, viungo wote walikuwa wanaenda kushambulia.
Timu nzima Simba wamecheza vizuri. Unajua watu sometimes wanaweza wakaona wakaitazama Simba lakini wakashindwa kuitazama Vipers. Of course Vipers ina wachezaji wengi wazuri technically kwenye ufundi, yani kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kumiliki mpira na possession na upigaji labda vile vitu vya msingi passes na kadhalika. Uwezo wa kuwatazama wapinzani na kutumia udhaifu wao. Kwa hiyo kimsingi leo commitment kwa Simba inaonekana ilikuwa hali ya juu. Of course haikuwa mechi nzuri kwa maana labda ile style ambayo watu wengi walikuwa wamezoea ya Simba kwa maana ya possession, kumiliki mpira, kupiga pasi nyingi, lakini kwa maana ya kutokana na uhitaji wa matokeo ya mchezo na mazingira ambayo wamekuwa nayo sasa hivi, unaweza ukawapongeza kwa sababu wameweza kupata goli na unaona jitihada za timu nzima katika kuzilinda, na hata walipokuwa wanapata nafasi zile za kushambulia mara kadhaa, unaona timu nzima inatamani kuona wanapata bao. Kwa hiyo ni commitment ambayo ilikuwa pengine inakosekana kwenye baadhi ya mechi tangu mwalimu Robertinho ameingia Simba, lakini kwa kadri muda unavyozidi kwenda na leo tumeona kwamba wamejitahidi kwa kiasi chake, timu nzima wachezaji wanakimbia kutafuta mpira ukipotea na wakiupata unaona kabisa wanajaribu kukimbia katika nafasi ili waweze kutengeneza nafasi kwa ajili ya kupata mabao. Kwa hiyo so far Simba wamecheza vizuri na sasa jukumu kubwa ambalo lipo mbele yao ni mchezo dhidi ya Horoya ambao baada ya matokeo ya leo Horoya amefungwa mabao 3 na Raja Casablanca. Kwa maana hiyo kama anapoteza dhidi ya Simba, Simba automatically anakuwa amequalify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo so far ilikuwa na matokeo mazuri kwa Simba, japo wengi baadhi wanaonekana kulalamika kwamba timu haijacheza vizuri, lakini ushindi ni kitu kikubwa kwenye hatua kama hizi, na bahati nzuri mshindani wake mkubwa Horoya amepoteza dhidi ya Raja Casablanca.
Ni kama Simba tayari wameamka na kwa mwendo huu sasa huko kunako robo finali, kwa sababu tunaweza tukawatanguliza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bila shaka hawana cha kupoteza Horoya atakapokuja nyumbani.
Nadhani kwanza focus ya Simba ihamie katika mchezo wa mwisho dhidi ya Horoya. Yaani haya mambo si tunaweza tukawaingiza mguu mmoja, sisi tunaweza tukawatanguliza, sidhani kama huo ni wakati sahihi. Kwa sababu ni mchezo wa mpira na matokeo ya mchezo wa kwanza ambao Simba wamecheza uwanja wa nyumbani msimu kwenye hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, nadhani tumeona kilichotokea. Kwa hiyo before ya kwanza kufikiria hatua robo finali kwa Simba, jambo la msingi nadhani Simba wa focus zaidi kwa mechi ambayo iko mbele yao dhidi ya Horoya. Unajua Horoya ukitazama game zao za away wamecheza vizuri, sio kama wamecheza vibaya. Game na Raja walifungwa 2, lakini unaona performance yao ilikuwa iko vizuri kidogo. Game na Vipers wameweza kupata pointi moja ugenini na anakuja katika mechi hii akiwa na faida ya kucheza mechi ya mwisho na Vipers nyumbani kwake. Kwa hiyo maana yake anaweza akaja kwa ajili ya kumfrustrate tu Simba, kusaka hata matokeo ya sare ili akiamini kwamba anaweza akambeba. Kwa hiyo mimi nadhani bado Simba asianze kufocus na mechi ya robo finali. Afocus kwanza na mechi ya mwisho, mechi dhidi ya Horoya ambayo inafuata. Baada ya hapo ina maana akipata ushindi ndio hesabu zingine zinaweza zikaanza kupigwa. Aina gani ya wapinzani ambao wanaweza wakaingia kwa robo finali na kadhalika. Lakini kwa sasa sidhani kama ni sahihi kuanza kufikiria hesabu ya robo finali. Bado Simba hajaingia robo finali na ina mchezo mgumu. Kwa hadi leo, yani matokeo ya leo maana yake yametengeneza nafasi kubwa kwa Simba. Kwa sababu anahitajika tu ashinde mchezo wake unaofuata dhidi ya Horoya. Na Baada ya hapo ina maana na mchezo mgumu dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa nafasi, maana yake matokeo ya Horoya kufungwa 3 na Raja Casablanca yamewaweka Simba katika nafasi nzuri sana ya kuweza kusonga mbele, kwa sababu sasa wanategemea matokeo yao wao wenyewe, sio wanamtegemea matokeo mengine, yani tena wanasubiria sio
Hakuna mtu ambaye wanamgombea
Kwa hiyo sasa hivi tunasema mahakama iko mikononi mwa Simba wenyewe kuamua kwamba wanataka kwenda robo finali au hawataki. Kama wanataka kwenda robo finali, maana yake wamfunge Horoya, na kwangu mimi nawashauri hiyo mechi kwao iwe ni ya finali, yani waitazame kama finali ya kufa au kupona.
ya fainali. Na leo kama pia ilikuwa fainali, maana Vipers nao walikuwa hawapoi, walikuwa wanakuja tu.
Yeah, of course mechi ya leo ukitazama, unajua kabla ya mechi ya leo msimamo wa kundi bado Vipers alikuwa na nafasi, kwa sababu alikuwa na pointi 1. Timu ambayo inashika nafasi ya pili imemzidi kwa pointi 3. Maana yake alikuwa na uwezo, anasema kwamba nakwenda Dar es Salaam kama nikimfunga Simba na Horoya akipoteza na Raja, maana yake nina pointi 4 nishamwacha Simba. Na ndio maana unakuta mechi kama hizi zinakuwa ni tough. Sasa faida kubwa sasa ni kwa timu ambazo zinakwenda kucheza na Vipers katika mechi zinazofuata, kwa sababu automatically baada ya matokeo ya leo Vipers anakuwa ndio kwa kajisemea Wilson Oruma, shughuli inakuwa imeishia hapo.
Shughuli yao imeishia hapo.
Shughuli yao imekuwa imeishia hapo. Kwa hiyo nadhani ndio maana huu mechi ilikuwa ni ngumu, lakini pia pamoja na yote unajaribu kuona kwamba hata Simba nao pressure ilikuwa ni kubwa sana kwao, na kadri kwenye mchezo timu inapokuwa na pressure kubwa ni ngumu sana ile kiwango cha ufanisi kuwa cha hali ya juu, kwa sababu wachezaji wanakuwa wanakosa utulivu. Lakini jambo la heri kwao, wamepata ushindi katika mechi hiyo.
Shukrani sana.
Asante.